Hapa msimu una, yani mwenendo wa ligi unauonaje?
Ligi ni ngumu, kila mtu anahitaji kufight kwa ajili ya timu yake kuwa sehemu salama na kufanya vizuri.
Mchezo ambao mmetoka kucheza mmepata ushindi. Ushindi nyie kama mmeupokeaje kwa kiwanja cha Wewe?
Tumefurahi, tumeona tumeweza kupata ushindi, nashukuru Mungu pia. Lakini tumefurahi kupata ushindi, nadhani inatupa morali na ya kucheza hata mechi yetu ya Ijumaa hapa kuweza kupata ushindi dhidi ya Kilindoni.
Adam Adam, kuna ugumu kucheza na wachezaji wa kigeni
Hamna ugumu. Mpira ni ule ule. Hamna ugumu wote.
ndani ya kambi? Nani rafiki yako sana wa kigeni, sio Mtanzania, wa kigeni ambao rafiki yako sana unapiga naye story?
Mtu ambaye anapiga naye sana story James. James ni rafiki yangu sana, napiga naye story. Na ni roommate wangu pia.
Adam Adam, ukiwa ushafanya kumaliza kufanya training, unaenda kwenye mechi ngumu, mechi ambayo inayofuata inakuwa mechi ngumu. Wewe ukiwa kambini unafanya nini baada ya kwenye training session jioni?
Huwa baada ya mazoezi, kwa sababu kila mechi ambayo tunaiendea ni ngumu. Yaani kila mechi ambayo tunacheza ni ngumu. Kwa hiyo tunapomaliza mazoezi labda ya mwisho, tunajiandaa na mechi inayofuata. Nadhani naenda ndani tunapumzika, nafuata misingi ya kila siku ambayo nafanya. Yaani kila siku kile ambacho nakifanya, labda muda wa kula naenda nakula, labda natakiwa nipumzike mapema, napumzika mapema hivyo. Lakini hamna kitu kigeni ambacho naweza kukifanya zaidi tu ya kupumzika. Nadhani mapumziko ndio huwa nayatumia sana.
Adam, ukiwa uwanjani kitu gani ambacho unakiogopa sana kwa wachezaji?
Ajali tu za uwanjani, kwa sababu unajua tunapoamka, tunapoenda kwenye kazi zetu hizi, hamna kitu ambacho sisi tunakipanga. Kila kitu huwa anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ajali huwa ni kitu ambacho yani cha kuogopesha, unajua unakuwa unajilinda usiumie na nini, lakini Mungu yeye ndo anapanga. Lakini cha kuogopa sana ni ajali, sababu unapoumia unarudi nyuma, huwezi kwenda mbele, kwa sababu muda ambao utakuwa labda umepumzika kujiuguza, nadhani unakuwa ni kuna vitu vingi una lose kama mchezaji.
Adam Adam, ulivyopokea ofa ya kujiunga na matajiri wa Azam, ulikuwa wapi na hiyo moment wewe mwenyewe ulijisikiaje?
Mara kwanza kabisa na nilikuwa niko Kigoma. Niko Kigoma Mashujaa, tuko kambini. Nilipigiwa simu nikaambiwa bwana kwamba nahitajika kufanya biashara na Azam. Nilifurahi kweli, nilifurahi sana na nilikuwa natamani yani kila siku yani iwe haraka, kwa sababu ilikuwa ni katika moja ya malengo ya timu ambazo nilikuwa nimejiwekea mimi kucheza ni Azam.
Benchi la ufundi kwa asilimia kubwa linawasaidiaje nyinyi ambao hampati nafasi mara kwa mara ili kuhakikisha viwango vyenu vina maintain pale pale?
Wanatusaidia kwa sababu tuna yani kwa mfano kama hivi hatupati nafasi, lakini tunafanya mazoezi yote kwa ujumla, na hata mechi baada ya mechi sisi tunafanya kama hujapata nafasi ya kucheza, ina maana unafanya mazoezi tofauti na wale ambao wamecheza ili wewe uweze kufikia level waliokuwa nayo. Pia kuna friend match tunacheza kwa ajili ya kujiweka sawa, ili na sisi muda ambapo unapopata nafasi uweze kufanya vizuri.
Nje na viunga vya Azam kuna wachezaji ambao waga wanawasiliana nao wa vilabu vingine kwenye ligi ya NBC?
Ndio wapo wachezaji wengi sana, kwa sababu nimecheza na watu wengi, kwa hiyo wengi ni marafiki. Kama hivi sasa hivi nipo Azam na marafiki wengi ambao naongea nao, inamaanisha yani hata nikitoka hapa nikienda club nyingine labda au nipo nyumbani, ni tunabaki kuwa marafiki. Kwa hiyo ni kuwasiliana ni lazima. Kuna watu wengi ambao nawasiliana nao ambao ni marafiki zangu, walikuwa nyuma kwenye timu nyingine, nyumbani. Yani ni part ya maisha. Unajua mpira unatengeneza marafiki. Kwa hiyo nina marafiki wengi ambao vilabu vingine nawasiliana nao kila siku.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatamani sana kucheza nao wako kwenye baadhi ya vilabu vingine
Wapo.
kama kina nani?
Wapo wachezaji, kuna wachezaji wengi ambao wapo kwenye vilabu vya tofauti na Azam. Wa kwanza labda ni Chama, wa pili ni Baka, kuna mdogo wangu mmoja yuko Simba pale, center back Hamza, natamani kucheza naye. Na kuna mshikaji pia ni mchezaji wa Simba, jina lake silijui vizuri, anavaa namba 7.
Anavaa namba 7.
Hebu
Kafana kama na Mzamiru. Jamaa anajua sana mpira.
Hao.
Hao.
Tutoke kwenye nje ya maisha ya mpira. Kitu gani ambacho unapenda sana?
Movie. Napenda movie na kukaa na familia.
Muziki.
Movie sana. Movie namba 1 kwenye maisha yangu.
Namba 2.
Familia tu.
Ukiwa umechoka uwanjani kuna pasi gani ambayo ni rahisi kupiga kwako? Pasi fupi au pasi ndefu?
Yaani gani nimechoka kwa.
Yaani ukiwa umechoka yani.
Sasa ukiwa umechoka si unatoka nje, unatolewa. Huwezi kucheza ukiwa umechoka. Unatolewa.
Hujashuka.
Shukrani.